Umechoka kulala?
Sana. Mama, nataka kuongea na wewe mara moja.
Kuhusu nini?
Mama, tayari mimi sasa hivi nimepata nafuu. Hivyo naona bora wewe uende nyumbani uendelee na mambo yako.
Kwa hiyo ndo unanifukuza?
Sio kwamba nakufukuza mama. Hatuwezi tukaendelea kukaa humu ndani wote. Inabidi wewe uende nyumbani.
Hela ipo. Sio mimi naondoka mikono mitupu, alafu huku nyuma nyinyi mnabaki kulala zenu. Mwambie huyo mwenzio, mkitaka ninyanyue hapa miguu yangu kuondoka nyumbani kwangu, aandae sasampa ya kutosha. Upo bibi? Ndo nainua miguu yangu kuondoka.
Sasa mama, hela ya nini?
Hela ya nini? Hujui matumizi ya hela? Nisikilize nikwambie wewe. Kama hakuna hela, na wewe kusanya vilivyokuwa vyako, tufatane pamoja kuondoka nyumbani.
Ah, mama. Unajua muda mwingine unachosha sasa. Ah.
Bado hujachoka kama ninavyotaka mimi.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Mimi naye tushamaliza tofauti zetu muda mrefu. Hivyo kaa chini kusikiliza shida yako.
Sawa.
Unasumbuliwa na nini?
Kichwa kinaniuma sana. Kuna muda nasikia kizunguzungu, pia najisikia kichefuchefu na mwili unakosa nguvu.
Hapo inabidi tukupime vipimo vyote, ila tutaanza na kupima damu na tuangalie shida iko wapi.
Sawa.
Sasa weye kipara, hapo unajiangalia kanywele ziko sawa au? Maana sikuelewi, mimi naona kipara tu hapo ati.
Hayo hayakuhusu. Naenda kumpanga mtoto mzuri. Wewe si uliniharibia? Sasa madam atakaporudi akiuliza nimetoka muda gani, utamwambia nimetoka sasa hivi. Sasa ole wako aje umwambie nimetoka muda mrefu. Tutatoa nalo ya Rabbi. Pam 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 pam.
Weye kufundishwa uongo ni dhambi ati. Yaani naona unataka kunipeleka motoni. Hivi hivi baba, hujanipata hiyo dhambi sitaki ati kipara.
Sasa wewe jitoe ufahamu. Uniuzie kesi kwa madam. Mimi na wewe tutafikishana kuzimu. I swear to God.
Ah, weye. Yaani hapa cha kuomba kipara ati madamu asije. Ila akija tu ati nitamwambia weye ulitoka tangia juzi na majuzi yake ati na hujarudi. Mwendo ule ule, lombaya lombaya tu ati.
Hauna lolote. Unaona gere tu. Mimi kumiliki mtoto mzuri kama Masa.
Gere gani? Sasa weye ondoka. Ila madamu akija ndo utajua naona gere au sioni gere ati. Nenda she, nenda. Wewe sio ifanya jeuri, nenda ati.
Jaribu kuongea hicho kitu. Alafu tutakutana mwisho wa mwezi. My boss.
Ah, weye usinitishe ati, usinitishe na Kiingereza chako weye. Mimi ndio boy ati. Wewe ndio ule ule walo mbaya ati. Wewe mwache aende. Ji, oho, kicheko na lana.
Nisikilize basi. Unajua ukinuna upendezi kabisa my love.
Nimeambiwa wewe shoga.
Nawezaje kuwa shoga sasa? Na show zote nilizokupa juzi.
Sasa mbona mlezi wako kasema wewe tena una mwanaume?
Unajua mlinzi wangu kuna kosa alilifanya. Nimempa adhabu ya kumcheleweshea mshahara. Kwa hiyo ameyafanya hayo yote kwa hasira, kwa sababu ameona kama anaweza kunikomoa juu yako nikakukosa.
Ya kweli hayo?
Sasa nikudanganye ili iweje? Na uwezi amini, amenipigia simu nikiwa kazini. Nikasema hakuna haja ya kubaki. Ikabidi nije kwako ili kulisolve hili swala, kwa sababu wewe ndo mahabuba, nyonga mkaliaini wa ubani wangu. I love so much.
Sawa. Nakumisi sana.
Hata mimi nimekumisi pia.
Yule mpuuzi kakuita shoga. Sasa leo inabidi unihakikishie kwa show kubwa zaidi ya juzi.
Show naitaka. Ila nikichelewa kurudi naweza kufungiwa vilago vyangu.
Mbona ujibu mpenzi?
Hakuna, unajua nimetoka kazini alafu kuna wageni nimewaacha. Inabidi nirudi kazini ili nikamalizane nao.
Basi sawa.
I love you so much.
I love you.
No, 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 no. Switch of love, switch of love, switch ya mapenzi. Mimi na we, mimi na we. Hey, tupendane, tupendane, tusiachane. Mimi natamani.
Believe, vipi ile pesa nilikuomba?
Pesa? Pesa gani hiyo?
Nilikuwa nimesahau. Aliomba pesa kwa ajili ya mahitaji yake. Nikamwambia asubiri mpaka wewe uwepo.
Baby, lakini wewe ndio mtu wa pesa. Ukizingatia wewe ni mtoto wa kike na huenda kuna mahitaji anahitaji akanunua. Mimi naona ni bora umpatie tu. Hivyo sina pingamizi juu ya hilo.
Sawa, wewe ndio utaamua umpe shilingi ngapi. Hela ipo chumbani. Unajua ninapoiweka.
Sawa. Pesa hii hapa. Na pia ukumbuke una siku 21 tu za kuwepo hapa.
Nalijua hilo. Alafu wewe sio msomaji mkuu.
Vizuri kama unalijua hilo.
Usijali. Mwezi ukiisha ataondoka siku hiyo hiyo.
Natangaza nampenda, uwe hapa, ukweli nampenda, yeah. Natangaza nampenda, Huyu hapa kaswichi nampenda. A switch of love, a switch of love, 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 a switch of love, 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 a switch of love, oh, a switch of love, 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 a switch of love, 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 a switch of love, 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 a switch of love, oh, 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 oh.
Hongera sana.
Hongera ya nini? Sina ugonjwa wowote.
Wewe ni mjamzito.
Nini? Emrudia tena.
Una ujauzito almost ya wiki 7 hivi sasa.
Asante Mungu.
Samahani, sikujua kama una mgonjwa.
Wewe ingia, tayari nishamalizana naye. Itabidi uje na mwenzio ili kwa ajili ya kuanza kliniki na mambo mengine.
Sawa, asante.
Winnie. Winnie. Mbona kama upo sawa mpenzi wangu?
Hapana, niko sawa. Ni vile tu nimesikia kuwa dada ni mjamzito. Imenifanya nimkumbuke mwanangu.
Usijali. Hata sisi Mungu atatujalia tumpate mtoto mwingine. Usikate tamaa.
Inshallah.
Mbona umekuja huku kote wakati unajua kabisa wewe haupo vizuri?
Nimetoka kukaa ndani hizi siku zote. Isitoshe sasa hivi najisikia niko poa. Hata usijali.
Sawa. Kwa sababu umefika hapa ni bora tufanye check up ya mwili mzima kwa ajili ya kujua maendeleo ya mwili wako.
Sawa.
Tuanzie maabara kwanza, kisha tutaingia kwenye kuskani.
Winnie! Winnie! We Winnie! Winnie!
Hayupo.
Ametoka. Sasa atakuwa ameenda wapi?
Ameenda hospitalini kwa Dr. Tashi.
Sasa unawezaje kumruhusu ili hali unajua kabisa yule ni bado mgonjwa?
Mama, wewe ni mtu mzima. Sasa kama unajua ana nguvu za kwenda hospitalini na kurudi, kwa nini mzuie?
Kwa nini nimekwambia yule ni mtoto mdogo? Unajua nini? Yaani tangu siku ya kwanza nilivyoingia hapa nilishakuona wewe ni mtu mwenye roho mbaya sana. Yaani una roho mbaya.
Hata mimi naona damu zetu hazipatani.
Kwani sisi tumezaliwa baba moja mama moja? Mpaka tuendane? Eh? Tuachane na hayo.
Nitoe basi hata 10,000.
Sina.
Yaani umekaa hapo umevimbiana, singlendi kubwa, utafikiri chupi la pawa. Umekaa hapa midoli mikubwa utafikiri karoti tunachezea chezea laptop. Inakushinda 10,000 wewe kweli?
10,000 ipo, ila sio ya kugawa. Ni kwa ajili ya matumizi yangu binafsi.
Unajua nini? Yaani wewe katika hii dunia nzima ungebaki wewe peke yako, hata siku moja nisingekubali wewe mkwe wangu. Wewe ni mbaili kinyama nakwambia. Yaani wewe jau. Mimi nakuchana mshikaji wangu. Wewe jau.
Sasa hela si yangu jamani. Nikitaka nakupa, nikitaka sikupi.
Hamna noma. Wewe linga tu na hiyo 10,000 yako. Si unatamba kama Asrei? Mimi najua nitakukanyagia wapi. Dawa yako ipo jikoni tu. Navimba kwa alama nyekundu sio?
Kudadeki. Naamini maadamu atakuwa bado hajaja. Nimepewa show bure, alafu nikatae. Sema kazi yangu muhimu tu. Hakuna jinsi. Kicheko. Huyu fala juzi hapa aliniweka nje masaa 3. Sasa hapa inabidi nitumie ujanja. Madam asije akanikuta hapa nje. Yantumie D2. Kicheko. Hebu fungua mlango basi, chakula kinapoa. Au hautaki pilau alopika shemeji yako?
Warai nimelimisi pilau ati. Sijala kitambo sana. Tangia mara mwisho msiba bale mbabu shangazi yake bibi. Hapa tu anitumie ujanja tu. Sheikh Kipala, nakuja ati kukufungulia. Sheikh Kipala, nilipitiwa na usingizi ati ndio maana sijakusikia rafiki yangu. Wewe Kipala. Kipala, fungua geti ati. Kwa hiyo wewe umenidanganya Kipala, au sio? Waifanya mjanja wewe.
Hiyo inaitwa danganya toto. Mtu mzima unadanganyika kwa pilau.
Kipala bwana wewe, mshikaji wangu, fungua geti ati.
Sifungui. Wewe juzi uliniweka hapo nje masaa 3. Sasa wewe hapo utakaa mpaka saa 5 usiku. Usiku wa manane.
Wewe Kipala, fungua geti. Kipala? Wewe Kipala, fungua geti ati. Nitavunja huu mlango, nitavunja ili geti ati. Alafu Sheikh Kipala, mwenzio siwezi kukaa nje masaa marefu. Huku nje kuna mbwa ati. Tanzania bara kuna mbwa saa. Mimi siwezi Sheikh Kipala, fungua geti. Nitakupa pipi wewe.
Mi sidanganyiki, niko na Yesu mi. Sidanganyiki ngo, sifungui.
Sheikh Kipala, usifanye hivyo ati Sheikh Kipala, zambi weye.
Malipo ni duniani ya hela kuhesabiwa. Dawa ya ubaya ubaya.
Kipala, Kipala umeniweza ati Kipala weye. Sawa, tutaonyeshana. Wewe si mjanja, fresh, mimi nakaza.
Sifungui.
Kumbe chakula tayari. Basi na mimi naomba nipakulie.
Maana na njaa kweli. Hizi kazi nitamalizia baadaye.
Chakula hakipo.
Unamaanisha nini? Wakati nakuona unakula hapo.
Mimi nimejipikia tu kidogo chakula changu. Nilipomaliza kupika chakula changu, nikapika chakula cha mzazi. Kwa hiyo nawe kama una njaa babangu, ingia jikoni nawe ukapike. Mbona sio kazi kubwa?
Nini?
Hujanisikia au? Wewe kama una ubavu, kale kile chakula cha mzazi. Ukishafanya hivyo, utaandikwa kwenye vitabu vya historia. Kama ule alokunywa uji wa mgonjwa, unamkumbuka?
Kwa hiyo anafanya makusudi, si ndio?
Uamuzi ni wangu. Nikupikia au nisikupikie? Alafu chakula cha leo. Kitamu. Na hizi mboga ya majani. Yo. Waifanya mbaili kumbe una njaa. Hii ndio jeuri ya watu wote, kula. Janja mwingi mbele kiza. Takomeshana mwaka huu. Na kumalizaje ukoko yote. Mbafu.
Kaka, hili ndo lile jibu la lile swali. Kwa hiyo ile buku mbili ni yangu sasa.
Jamani, na mimi mngenipa hata buku kwa sababu na mimi nilijaribu.
Sasa wewe umejaribu, hujapata. Ungekuwa umepata ungepewa buku mbili yako.
Basi basi, mtapata sawa kwa sawa. Utapata buku na utapata buku. Kipenzi, vipi? Mbona umerudi afu unaonekana hauko sawa? Tatizo nini?
Nimepimwa nimekutwa na malaria,
Pole sana kipenzi changu, ila kama umekutwa na malaria ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu wengine wanaenda kupima wanakutwa na magonjwa makubwa, kisukari, presha, magonjwa ambayo ni magumu kutibika.
lakini nilifikiri nina ujauzito kwa sababu hata dalili zilikuwa zinaonyesha hivyo. Kumbe alikuwa mawazo yangu tu,
Ujauzito utaingia tu muda ukifika.
ila natamani tupate mtoto mapema.
Mtoto utampata tu mama, mbona bado mapema?
Ukipata mtoto, mimi nitakuwa mwalimu wake wa hesabu.
Kwa hesabu zipi hizo za kubahatisha au?
Alafu wakubwa wakiwa wanaongea inabidi mzibe masikio yenu. Kama we Kingo siku hizi imekuwa mbea.
Huyu kicheko vipi? Mbona hajarudi mpaka sasa hivi? Au amekimbia kazi? Aya sasa, wale waliosema oh, mwaka huu kipara kitaota nywele. Mpaka kipara kitaota nywele. Kibarua kimeota nyasi. Yapo wapi sasa? Kakimbia mbwa yule. Mchezo kazi ya ulinzi. Kazi za ulinzi tunaweza sisi.
Tunakesha usiku tunapigana na wachawi. Mtoto wa Kizanzibari laini laini yule. Kwenda na boti kurudi na boti. Sisi watu wa Mwanza tunaondoka na basi, tunalala siku mbili njiani. Atuli sehemu ya kula, wenzako wameshuka wanakula, wametoka kwenye basi. Unaangalia TV, unaulizwa vipi mjomba, una njaa? Oh, hakuna, mimi nikila nasikia kichefuchefu kwenye basi sasa nikatapika, kumbe una hela ya kula. Sasa tajiri, nimerudi ofisini. Ya, wale majambazi, wezi, njoeni. Nimerudi mwana. Bunduki mdomo.
No, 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 no. Switch of love, switch of love, switch ya mapenzi. Mimi na we, mimi na we. Hey, tupendane, tupendane, tusiachane. Mimi natamani